Ode. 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 Kuna nini tena? Bwana, njoo tunaongelee polini. Mbona tunaongelee polini?
Hamna, usijali.
Eh.
Yaani nikwambie kitu.
Ndio.
Yaani ndani kuna mgeni amekuja leo.
Ndio.
Sasa unajua maongezi tena ya masuala yetu tena na huko tu mgeni akisikia.
Ah, sasa sikilize nikwambie, unajua nini?
Mm.
Mimi kule benki inanisumbua, unaona? Unajua mimi mwenyekiti pale sasa, unajua.
Ndio. Mm.
Wenzako wengi wametolewa pale katika orodha ya vikoba vile.
Najua.
Umeona?
Mm.
Hii wiki ya tatu hujatoa hela na nini. Naona sasa kwa sababu ya mapenzi tu mimi na wewe.
Yaani unajua tatizo nini?
Eh.
Nikwambie mpenzi wangu.
Ndio.
Yaani mambo yangu sasa hivi yamekaa vibaya. Biashara kidogo leo siku mbili tatu hizi zimeyumba.
Wewe bwana, mimi anakupa mara nyingi tu hela, wewe unashindaje kurudisha hela za kina vikoba? Eh?
Unajua tena na mashughuli.
Ndio tatizo lake, si wenyekiti tukichukua demu tu hapo kwenye vikoba basi mnatuamini kila kitu yani.
Mm.
Eh?
Amna wewe naye unapenda tu kunini lakini naye.
Mimi kwa sababu tu yani ndio kwa sababu ya mapenzi tu ndio maana unanituliza.
Mm. Mimi ndio maana nakwambia hivi, yaani mimi ninavyokupenda, hamna mwingine.
Mm. Wewe unarudisha sasa, sio kusema unanipenda. Mbona mimi nakupa hela kila siku pamoja ukiachidi na eh?
Sasa si ndio, yaani hela zikikaa sawa tu sasa hivi nitakuwa naleta. Mm. Kwanza leo hata uniachie hela ya kula, yaani nilikuwa sina hela.
Naoni sasa. Ndio maana mimi sipendi kuja huko. Unajua mimi nakufuata hadi nyumbani kwa sababu achana na vikoba tu, mimi nakupenda ndio maana. Eh?
Ndio, sasa unajua tena mpenzi wangu la umpendeza.
Ah. Wewe bwana unataka kunitibu malengo yangu.
Hmm.
Mimi nimekuja kufuata ile nani ya vikoba bwana.
Na kutibua malengo wapi mpenzi, ila leo umpendeza sio siri, yaani mpaka nakutamani.
Eh? Yaani nimetoa mpaka daftari naangalia huko yani wiki ngapi.
Hey. Ah, daftari hili sasa ongea na wewe jamani, daftari hili la kazi gani? Subiria bwana mpenzi, niweke huko.
Mfuko huu. Mm.
Haina shida mpenzi wangu, weka naipenda daftari hili bwana, nitaongea.
Usiliweke mbali bwana, mimi nitalisahau madeni yako bwana.
Haliwezi kusahau bwana, madeni nitalipa.
Ah. Wewe nawe kunisaulisho.
Ah, sasa serikali pia na yenyewe inadaiwa.
Kwani huyu mwanamke yuko wapi huyu? Au yuko chooni? Jamani. Yuko wapi? Sasa leo Jumamosi. Kazi gani? Vikoba gani tena na leo Jumamosi yuko wapi? Usiniite ujinga bwana. Jamani mwe. Jamani mwe. Mwanaume.
Unajua mpaka nakuja
Sikia mnono upande wa huko.
kweli.
Jamani. Lukia. Huyu mwanamke kwani una nini hasa? Nani huyu?
Mwenyekiti.
Huyu mwalimu wa vikoba mme wangu, mwalimu wa vikoba.
Nini? Mwalimu wa vikoba huko nini msionane ofisini mpaka kwani msiongelee pale kuongelea huko chochoroni?
Mzee huyu anadaiwa.
Eh,
Hata kama wewe acha ujinga wako na dewani ndio unafuata kiza watu kwani nani majumba ya watu?
kweli nadaiwa.
Wewe una lolote wewe? Wewe mwalimu gani wewe?
Yaani umesikia mme wangu? Yaani nadaiwa vikoba. Sasa leo sijaenda kwa hiyo mwalimu kaja kuniulizia vipi? Yaani mbona sijaenda? Yaani ndo nikamwambia basi subiri tuongee huku mume wangu kule amelala tutamsumbua sauti.
Sasa ufala mimi shamstukia ufala ndio utotoma message usiku wa manane ufala huyu.
Ah,
Oya dogo.
Ah.
Naomba tuheshimiane.
mume wangu wewe.
Huyu ni mke wa mtu juu.
Sawa mzee, lakini anadaiwa.
Dogo.
Sikiliza mwenyekiti.
Mume wangu subiria.
Wewe
Ngoja kwanza huyu.
Angalia mume wangu, basi msikilize
Wewe dogo naomba tuheshimiane.
mzee.
basi ajitetee mume
Sawa.
Mwenyekiti gani unafuata mke wa mtu nyumbani wewe?
wangu.
Mambo ni mkutano ofisini.
Sawa, sawa.
Mume wangu
Kuanzia leo hakuna cha vikoba wala nini. Habari ndio hiyo. Pumbavu ndio utakuja kunyonya macho wewe fala wewe.
msikilize.
Hamna shida, sawa.
Wewe bwege nini?
Basi mwalimu, nisamehe.
Eh. Haya bwana, mimi sitakufuata tena huko.
Hebu huko rudi huko. Mpumbavu nini mpumbavu wewe?
Sitakufuata tena huko bwana. Unajua mzee anadaiwa yule lakini.
Unadaiwa nini? Acha ujinga wewe.
Lakini huyu anadaiwa mkeo.
Wewe anadaiwa nini? Kamlipie wewe sasa.
Ni mwalimu.
Mwalimu nini?
Sasa nitamlipiaje mimi?
Ushakula uloda afu kamlipie, una wazimu nini?
Mimi sijala yule.
Dogo utanyonywa macho, jiheshimu ujue mwenyekiti wako huko huko na wazimu wako. Toka. Haya kwani na usikanyagi kwangu hapo pumbavu, nitakuua.
Ufanye yake. Anadaiwa lakini ndio nani?
Unadaiwa kamlipie wewe. Ushakula uloda.
Sasa mlipiaje mimi? Nitamlipiaje mimi wakati anadaiwa kule unaniita madeni kila mwana.
Ushakula uloda bwege.
Kula mimi oda mimi sijala yule.